Lisa ni binti mdogo yatima aliyewapoteza wazazi wake kutoka alipokuwa na umri wa miaka 2. Kiufupi ni kwamba haijui sura ya baba wala ya mama. Shangazi yake alichukua jukumu la kumlea kutoka alipokuwa mdogo mpaka kufikia umri wa miaka 12. Leo bila sababu yoyote akamsafirisha kumpeleka kijijini, kwani anataka huko akalelewe na babu yake. Ajabu ni kwamba huku katika kijiji kuna babu ambaye ndio babu yake na Lisa hajawahi kupendwa na mtu yeyote yule, kwani inaaminika kuwa amewahi kuwa na tuhuma za mauaji. Watu wengi wanamuhala mtu huyu. Lakini Lisa asiyejua hili wala lile, yeye alionekana kuwa ni mwenye furaha tu, kwani walipokuwa anakaribia kufika katika nyumba ya babu yake alikuwa akiwashuhudia mbuzi waliokuwa wakipita mitaa hiyo hiyo jirani. Alifurahi sana kuwaona. Shangazi mtu alipofika tu akamkabidhisha Lisa, lakini babu hakulizia kabisa kubakia na huyo mtoto. Shangazi akaamua kuondoka, akamwacha Lisa pale. Babu alilazimisha sana na kumwambia kuwa amchukue mtoto, lakini baadaye shangazi akaondoka na kumtelekeza kabisa Lisa. Mwisho wa siku babu akarudi ndani na kumwambia yule mtoto kuwa sikuhitaji, akamfungia nje ya nyumba. Baadaye nyakati za jioni zilipofika, Lisa hakuonekana kabisa kuwa na mawazo. Akaingia katika banda la mbuzi iliyokuwa kando kidogo ya nyumba ya mzee huyo na kuanza kufurahia usingizi wake. Nyakati za asubuhi zilipofika, mzee alipokuwa anaenda kuwafungulia mbuzi, akamkuta Lisa akiwa amelala humo, akampatia maziwa, akanywa. Kisha baada ya hapo akampeleka kanisani ili aweze kupata hifadhi. Mchungaji akaeleza kuwa jukumu la kumlea Lisa litakuwa mikononi mwako mpaka atakapopatikana mtu atakayehitaji mtoto. Hivyo mzee akapewa jukumu la kumlea Lisa, kitu ambacho hakukifurahia kabisa. Padri kwa kuongezea akasema kuwa ndani ya siku 3 anaamini kuwa mtu wa kumchukua Lisa atajitokeza. Kwa hiyo anaomba amlee kwa siku 3 tu, kisha baada ya hapo aje kumleta kanisani, kwani mtu atakuwa ameshapatikana. Basi mzee akasema haina noma, akawa ameondoka zake. Walipofika nyumbani, Lisa aliingia ndani ya nyumba na kugundua kuwa nyumba hii ilikuwa inatosheleza mtu mmoja tu kuishi, lakini kando kidogo ni maeneo ambayo mzee alikuwa akihifadhi nyasi za mifugo. Akaamini kuwa hapa pangemfaa sana kwa yeye kulala, kwani palimvutia kweli kweli. Alfajiri na mapema, dogo mmoja anaitwa Peter alikuja kuchukua mifugo ya mzee, kwani huwa anamchungia mzee na analipwa kiasi kidogo. Basi Lisa Doris alifurahi kweli kweli kumwona huyu dogo anayefahamika kama Peter. Akamwambia mzee, naweza nikaambatana na mtu huyu kwenda kuchunga mifugo? Mzee akasema haina shida. Akampatia mkate na maziwa kidogo na kumwambia kuwa endapo utahisi njaa basi utatumia hiyo kama chakula chako. Poa bana. Wakawa wameondoka kuelekea katika machungo. Dakika mbili mbele huyu dogo Peter akawa amechukua ile mikate ya bibi Lisa na kuanza kuila. Baadaye kidogo Lisa alipofika kutafuta mikate yake anagundua kuwa haipo. Akamuuliza mikate imeelekea wapi, akamwambia kuwa ni mbuzi walikuwa wamekula mikate hii. Baadaye dogo hakujali sana. Katikati ya maongezi yao kuna mbuzi walikuwa wanagombana. Haraka sana dogo Peter akachukua fimbo na kuanza kuadhibu. Lisa akamuwahi na kumwambia kuwa si vizuri kuwapiga mifugo. Sawa, acha kuwapiga. Na kama ukiacha tabia hiyo basi nakuahidi kwamba kila siku nitakuwa nakuletea mikate na maziwa, utakuwa unafurahia. Basi Peter alifurahi kweli kweli kuyasikia maneno mazuri hayo kutoka kinywani kwa Lisa. Lisa aliporejea kutoka machungoni alikuwa amechoka sana. Moja kwa moja akaelekea katika maeneo ambayo chakula cha mbuzi kinahifadhiwa. Mzee akamkatalia na kumwambia kuwa asilale kwenye chakula cha mbuzi bali aende katika eneo la banda la mbuzi. Kitu ambacho dogo hata kukasirika akamkumbatia mzee wake na kumwambia asante mzee kwa sababu pia umenikabidhi sehemu ya kulala. Kitu hichi kikawa kimemuingia sana moyoni mwake huyu mzee. Akajisikia vibaya kusikia maneno ya shukrani ya Lisa, akabaki anashangaa tu. Anamfanyia ubaya lakini Lisa anashukuru. Mapema na alfajiri mzee akaamua kutengeneza kiti cha ziada hapa sebleni, akaandaa kiti kingine. Lisa alipokuwa amerejea akashangaa kuona kuwa ndani kulikuwa kuna viti viwili, yani kana kwamba kuna kiti cha mzee na kiti chake. Alipomuuliza mzee, mzee akamwambia kuwa utakuwa ukiketi na mimi kula chakula pamoja. Lisa alifurahi kweli kweli. Kwa mara ya kwanza mzee huyu akamkumbatia Lisa kwa moyo wa upendo. Mapema na alfajiri tena akiwa ameelekea katika maeneo ya machungo, Lisa pamoja na Peter walikuwa wakifurahi sana. Lakini nyakati za jioni zilipofika wakiwa wameketi pamoja, leo Peter akamwambia Lisa kuwa ataondoka hivi karibuni, hivyo hawatakuwa wakicheza pamoja, lakini asisite kumtembelea nyakati za kipindi cha likizo, kwani atakuwa anarejea. Likizo upande wa Peter inatokea kipindi cha msimu wa baridi, kwani njia huwa zinafunga, kwani barafu huwa nyingi zaidi, kitu ambacho kinasababisha kutembea na kuwa ngumu. Wakati huo ulikuwa umefika. Wakati wote Lisa alikuwa yuko ndani akitazama kwa mbali namna ambavyo nyumba kina Peter ilivyokuwa ikionekana. Kitu hichi babu yake alitambua kwamba Lisa alikuwa na tamaa kubwa ya kuweza kuonana na Peter. Ni kwa kipindi kirefu sana amemisi, hajaweza kuonana naye kutoka Peter alipokuwa ameanza shule. Siku ya leo babu akaamua kufanya surprise kwa kumwandalia kiusafiri kidogo sana Lisa, huku akiwa amempakia mgongoni na moja kwa moja akaelekea mpaka nyumbani kwa kina Peter. Walifurahi sana wawili hawa kuonana, wakasalimiana, wakafurahi, wakapiga stori kadri wawezavyo. Kumbuka kuwa baba yake na Peter alifariki muda mrefu sana, lakini Peter anaishi na bibi yake pamoja na mama yake mzazi, hivyo anaishi na mama tu. Hali yao ya kiuchumi ni mbaya kupindukia.
Lisa alitambua jambo hili. Baada ya kuwatembelea hawa watu wakaanza kurejea nyumbani. Lisa alishangaa kwa kuona kuwa babu yake ni mwenye roho nzuri sana, ila hizi sifa mbaya alizokuwa amezushiwa sijui zilitokea wapi. Msimu wa baridi ulipopita, bibi Lisa alikuwa amefurahia sana uishi na huyu babu yake. Mazoea yakawa ni makubwa zaidi. Babu akampenda sana Lisa kupita kawaida. Siku moja isiyozaniwa, anti yake alikuja na hapa akasema kuwa ana maisha mazuri sasa, anahitaji kwenda kumlea bibie. Babu yake Lisa alikataa kabisa na kumwambia kuwa asisubutu kumchukua Lisa hata kidogo. Lakini anti huyu akageuka na kwenda kuzunguka kimya kimya, akamchukua Lisa. Akamdanganya Lisa kwa kumwambia kuwa babu yake amekubali yeye kuondoka, lakini Lisa naye alikuwa amekataa kabisa kuondoka na anti yake. Baadaye akamwambia kuwa hata babu yako pia anaondoka naye kwenda mjini. Wakawa wamepanda kwenye treni. Babu akawa amechelewa kidogo dakika 2. Hiki kitu kikamvunja sana moyo babu yake na Lisa, akakata tamaa, akarudi nyumbani. Wakati huo shangazi yake alikuwa amemfikisha katika jumba moja la kitajiri ambako hapa walikuwa na mtoto ambaye ana ulemavu wa kutembea. Kwa hiyo walihitaji mtu ambaye atakuwa na ujirani na mtoto wao katika kumsaidia baadhi ya vitu. Hivyo Lisa alikuwa ni mtoto sahihi kwa sababu mtoto yatima angeweza kupata kazi hapa na kumhudumia, huku shangazi yake akiendelea kupata mishahara. Siku ya kwanza tu Lisa anaingia ndani ya mjumba huu na kuanza kazi, alikuwa akimsukuma bidada Clara katika kiti. Kwa bahati mbaya akaweza kuvunja kitu kimoja hivi, lakini baadaye Clara akamtetea kwa kusema kwamba yeye ndiye alikuwa ameangusha. Basi familia ikamsamehe Lisa kwa kumwambia kwamba asirudie tena kufanya kosa lolote katika nyumba hii. Dakika mbili mbele tena katika harakati za vyakula wakagundua kwamba hata ulaji tu na wenyewe ulikuwa changamoto. Wakamfundisha namna ya kuoga, wakamfundisha namna ya kuweza kusalimia watu, lakini pia wakashauri awe mtulivu kwa sababu Lisa kila wakati alikuwa anaonekana kuwa ni mwenye furaha na mwenye tabasamu na kuwa mchangamfu kila dakika. Wakamletea walimu wa kumfundisha namna ya kusoma, kwani asipojua kusoma itakuwa ni kitu cha hatari zaidi pindi atakapokuja marafiki wa watoto wake. Uchangamfu wa Lisa na ujanja wake ukamsababisha Clara kuwa rafiki yake karibu sana, ambapo akaanza kumfungukia siri kwa kumwambia kuwa siku moja mamangu alifariki. Huyu ni mamangu wa kambo ananilea. Baada ya kufariki tu mamangu ndio ugonjwa huu wa kutembea ukanianzia hapo. Basi Lisa alijisikia vibaya sana na kumpa pole. Dakika mbili mbele akamsihi yule mfanyakazi wa nyumba kwa kumwambia kwamba anaomba afunguliwe madirisha ili aweze kuona nje katika upande wa milima. Lisa akawa anatabasamu kwa kuangalia mazingira ya nje. Miongoni mwa masharti magumu sana kwa Lisa ni kuhakikisha kwamba anakaa ndani kila siku kumtazama Clara. Sasa yeye akavutiwa na zaidi na kutoka nje, kwani alipoweza kutazama maeneo hayo ya nje alivutiwa nayo zaidi. Akamchukua bibie Clara na kwenda kumtembeza nje katika namna ya wiziwizi, kitu ambacho kilimsababisha Clara kufurahia sana mazingira haya ya nje. Sasa wakati fulani akawa amemwacha Clara katika maeneo hayo, yeye akarudi ndani ya mjengo kwenda kutazama mazingira vizuri, kwani kuna wakati alikuwa akitazama kama milima, lakini alipotoka nje akagundua kwamba ile milima haioni. Basi Clara akiwa amebakia huko nje peke yake akakutana na mzee mmoja anayeuza mapaka. Akatamani kununua paka lakini hakuwa na pesa. Akajaribu kumwangalia Lisa na Lisa hakuwepo maeneo hayo. Huku upande wa pili tunaonyeshwa mamake na Clara akiwa amekasirika vibaya mno, kwani Clara hakutakiwa kutoka ndani ya mjengo huu wa kitajiri hata siku moja. Haraka sana msako ukatangazwa kumtafuta mtoto wa kitajiri Clara. Huko sokoni bwana Sebastian aliweza kumkuta Clara, lakini Clara alimchukua yule paka mmoja akamficha katika miguu yake. Alipofika tu nyumbani, mama akaanza kugomba kwa kumfokea Lisa kwa kumwambia kwamba umeanzaje kumtoa mtoto wangu nje ya nyumba hii? Wakati huo anaendelea kufoka, akaanza kupiga chafya, kumbe ana allergy na paka. Wakati huo paka akajitokeza tena miguuni mwa Clara, alikuwa amemficha. Kumbe mama yake ana allergy kubwa sana kwa kuona wanyama hawa aina ya paka. Wakati wa chakula ulipofika, Lisa alipewa adhabu ya kutazama ukuta na asisubutu kusogelea msosi hata kidogo. Hiki kitu kilimkera sana Lisa. Wakati uliofika akaamua kwenda kuchukua ile mikate iliyokuwa ameificha. Wakati huo akaanza kuvizia kuweza kutoka nje ya nyumba. Mamake na Clara aliweza kumkuta Lisa akiwa anafanya mavizio hayo kuweza kutoka nje ya nyumba hii, akamfokea sana. Sasa ile anamfokea, kumbe Clara alikuwa kando akisikiliza haya yote yanayoendelea, akaanza kulia. Mamake akaona kuwa akiendelea kumfokea Lisa basi Clara ataendelea kulia zaidi. Basi Lisa moja kwa moja akapanda juu mpaka alipokuwa anakaa Clara na kumwambia kwamba sikuwa na mpango wa kuondoka kwa sababu yako, bali nilikuwa na mpango wa kuondoka kwa sababu ya nia yangu tu binafsi. Siku chache baadaye babake mzazi na Clara pamoja na bibi yake walikuwa wamewasili. Clara alionekana kuwa na furaha sana, lakini huyu mama yake hakuwa na furaha kabisa. Babake na Clara baada ya kumkuta Lisa pale nyumbani alifurahi sana kwa kumwambia kuwa amewaza wazo zuri mamake wa kambo na Clara kwa kumwambia kwamba umefanya vizuri sana. Lakini mamake na Clara ghafla akabadilisha mawazo yake na kusema kuwa huyu Lisa si mtoto mzuri, kwani alimtorosha Clara siku za hivi karibuni, kwa hiyo hatufai kwa sasa. Bibi yake na Clara hakutaka kuiamini yote ambayo anayazungumza huyu mama wa kambo na Clara. Akasema kuwa nitamsikiliza Lisa kumjua kwamba nini ambacho kinamsumbua. Wakati wa usiku akakaa naye huku akimsomea vitabu vya simulizi na kumwambia kuwa nieleze kila kitu unachokipenda kutoka katika maisha yako. Akasema miongoni mwa kitu ambacho nafundishwa lakini sikipendi ni kusoma, kwa sababu rafiki yangu Peter amewahi kuniambia kwamba kusoma ni kupoteza muda na kunachosha sana, kwa hiyo mimi sihitaji kusoma. Kesho yake mama akakaa na mwanae na kuanza kumwambia kuwa Lisa ni mtoto mzuri na uwepo wake katika nyumba yetu inaweza ikawa sio mzuri, lakini kwa sababu uwepo wake umesababisha amani kwa mwanetu Clara na kusababisha Clara awe na tabasamu, basi anatufaa.
Sana katika nyumba yetu. Kwa mimi sipendekezi kabisa wazo la Lisa kutolewa katika nyumba hii, bali nataka abakie. Neno la mama ni sheria. Baba anagaubishi kabisa kwa kile ambacho mama anakiahidi. Wakati waliporudi nyumbani leo, mfanyakazi alisikia kelele nyingi sana chumbani kwa Lisa. Hapa alipoenda kufuatilia na kugundua kwamba kumbe Lisa alikuwa anasoma kwa juhudi sana. Kesho yake mapema na alfajiri alianza kuonesha familia nzima kuwa na uwezo wa kusoma. Alisoma, wote wakabaki wanastaajabu. Sasa nyakati za usiku bana, kuna jambo la kushangaza alikuwa linaweza kutokea. Alionekana Lisa akiwa anatoka nje ya nyumba. Wakaenda kumfuatilia na kugundua kwamba kumbe Lisa ni mtoto ambaye akilala nyakati za usiku ana uwezo wa kutembea na kufungua milango ya nyumba hata akarudi ndani ya nyumba pasipo hata kujielewa, kumbe yuko usingizini. Aliporudi babake haraka sana akampigia daktari. Daktari alipomfanyia matibabu akagundua kwamba Lisa ana ugonjwa ambao unamhitaji arudi nyumbani. Kitu hichi hakikuifurahisha sana familia, lakini baba hakuona namna yoyote, ikabidi kwenda kumuomba mwanae Clara kwa kumwambia kwamba Lisa anatakiwa kuondoka kwani anapitia ugonjwa ambao unamlazimisha yeye kwenda nyumbani. Lisa alikwenda mlangoni kwa Clara na kugonga sana ili aweze kumfariji, lakini Clara aligoma kufungua kwani hataki kabisa kumwacha Lisa. Baadaye kidogo familia nzima ikawa imekutana kwa lengo la kumwaga Lisa. Lisa akatoa kinyago kidogo sana na kuambia kwamba iko siku atarejea katika familia hii na hii ibakie kama kumbukumbu. Dakika chache mbele akapanda punda na moja kwa moja safari mpaka kijijini kule alikokuwa ametokea kwa babu yake. Basi wanakijiji walifurahi sana kumuona huyu bibie akiwa amerudi katika kijiji, kwani alikuwa ni mwenye michezo mingi na mwenye kufurahisha jamii. Akaenda moja kwa moja mpaka shuleni na huku alianza kusoma. Mwalimu ni mkarimu sana na akafurahishwa sana na uwezo wa Lisa kwani alikuwa akijua kusoma vizuri licha ya kwamba alisafiri kwa muda mfupi tu na kurejea. Siku zilivyozidi kwenda, Clara hali yake ikawa sio nzuri. Wakati mwingi alikuwa na huzuni kwani hakusema hata neno kwa heri kwa bibi Lisa. Bibi yake alitambua jambo hili moja kwa moja akamsafirisha mpaka kijijini ambako alikuwa anapatikana Lisa. Hapa alifurahi sana Lisa kumwona Clara. Walikuwa ni wenye furaha sana, lakini urafiki kati ya Lisa pamoja na Clara ulipokuwa ni mkubwa, Peter kamuia wivu sana. Mwisho wa siku akajikuta anasukumiza kiti cha Clara ambacho kilikuwa kinamsaidia kutembea mpaka ardhini kule. Watu waligundua wote kwamba huyu alikuwa ni Peter, na sababu kubwa ilikuwa ni wivu mara baada ya kumwona Lisa akiwa bize sana na Clara. Kukosekana kwa kiti cha Clara ilimuumiza sana, lakini siku moja kati ameketi alishuhudia kipepeo mmoja alikuwa ametanda mguuni pake. Alipotaka kumgusa akahisi kwamba kama miguu yake inapata hisia. Alipojaribu kusimama ghafla akajikuta miguu yake imepata nguvu na mara akaanza kutembea, kitu ambacho kikawashangaza sana familia yake. Haraka sana baba yake akapigiwa simu huko huko mjini alikokuwa, akafunga safari mpaka kijijini kuja kutazama matukio haya ya miujiza. Alishangaa sana na kumshukuru sana Lisa, kwani alikuwa ndo sababu ya mwanaye kuweza kutembea. Siku ya leo ikawa ni siku ya amani zaidi. Mzee akachukua maokoto ya kuweza kuendesha maisha na wakabakia wawili tu, Peter pamoja na Lisa. Ukawa ni ukurasa mpya wa maisha katika kijiji hiki, ukurasa wenye furaha na amani katika maisha yao yote. Picha hii imejenga mafunzo kadhaa, lakini kama utakuwa mjanja sana utakuwa umeelewa ni nini ambacho picha hii imeweza kufundisha. Nikutane katika ukurasa wa comment ukiwa unatoa maoni yako, ni kitu gani umeweza kujifunza kupitia picha hii, kwani baada ya recap hii basi tunakutana katika recap nyingine ya moto sana. Lakini nakukumbusha tu kwamba unaweza kujiunga ndani ya group letu haraka sana kupitia link ambayo nimeweka kwenye comment. Nimeandika jiunge group hapa, basi utakwenda kuenjoy zaidi uhondo wa tamthilia nyingi sana ambazo zinaendelea. Lakini kwa wote watakao kuwa group basi watakwenda kuipata Squid Game 3 ambayo inatoka hivi karibuni.